Ni katika ukumbi huu wa City Hall, jiji kuu la Nairobi, ambapo ni maandalizi ya ama ni maandalizi hizo za kushuhudia uzinduzi wa tournament ya kipekee chini ya gavana wa jimbo la Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja, ambapo wahusika wakuu wanahakikisha kuona kwamba wanaweka vitu kuwa sawa kabla ya hafla yenyewe kuanza rasmi mida ya saa 10 jioni, ambapo timu kutoka katika kata mbalimbali viungani mwa jiji kuu la Nairobi zitakuwa zinafika hapa kwa ajili ya kupewa ama kuwashiwa taa ya kijani kibichi kupambana kuwania taji, na zaidi ya yote lengo kuu haswa ni kukuza vipaji. Ikumbuke kwamba Nairobi ni mojawapo ya sehemu ambazo kwa hakika imechipua wachezaji wengi kwa miaka na mikaka kwa faida ya vilabu mbalimbali na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Harambee Starlets pamoja na timu zinginezo katika michezo mbalimbali. Na ni dalili tosha kwamba maeneo ya Eastlands, Jericho, Maringo, Mbotela, Donholm, sehemu za Umoja mpaka Embakasi kwenda kule sehemu za Dandora, Kariobangi, warudi tena mpaka maeneo ya Kasarani kule sehemu za Dagoretti. Itakuwa tunashuhudia timu pia vile kutoka maeneo yale ya Kawangware, Kibera na hata sehemu za katikati mwa jiji Muthurwa na kadhalika. Kwa hiyo ni maandalizi tu ya mapema, unaweza kuona mabango yale yanawekwa pamoja na vitambara ambavyo kwa hakika vinawekwa kwenye eneo husika, ikiwa ni dalili za mapambo tu, na pia wale ambao watahusika katika kufyatua ama kunasa filamu katika eneo hili ili kuwapasha wengine ambao labda pengine wako mbali kwa ajili ya kufuatilia utaratibu ama shughuli nzima itakuwa inaendelea katika ukumbi huu. Taa pia vilevile zimewekwa kwa ajili ya kumwaya mwanga katika jumba hili. Lengo kuu haswa ni kuifanya kuwa mchana bandia na majaribio ya vimwelumwelu kuonyesha kwamba wakati wa uzinduzi zinapowashwa basi mambo yatakuwa ni bambam ama shwari kabisa. Baadhi ya wahusika hao unaweza kuona bado wanajizatiti kadiri uwezo wao kuweka mambo kuwa sawa. Upande wa pili kule kuna yule atakayewajibika kuwasha taa na kunogesha mbwembwe zao kutegemea na aina ya rangi mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya kuleta ile muda ambayo inaitakiwa pakubwa. Kule juu unaweza kuona pia vilevile wapo wahusika, kuna viwambo viwili ambavyo vitatumika kuonesha picha na labda pengine utaratibu utakaotumika na maoni ya wadau wote ambao wanahusishwa katika mchakato mzima wa kufanikisha yote katika kukuza mchezo wa mpira wa miguu. Na ni sakata boli hapa Sakaja Super Cup mwaka 2023. Tumeona magavana wengine pia vilevile wakifanya vivyo hivyo kule sehemu za Kakamega tumemwona Fernandes Barasa, tunashuhudia pia wengine wengi tu wakifanya hivyo wale MCAs na hata maseneta, kila mmoja katika nafasi yake. Kwa hiyo ni katika ukumbi huu ambao pia vilevile unatumika kwa michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa ngumi kwa miaka na mikaka. Miamba amepambana katika ukumbi huu kucheza mchezo huo ambao ni wa kuoteshana manundu. Namzungumzia wakina The Black Rhino, wakina Hasamba, walikuwepo wapiganaji wengi tu, pasi na kumsahau Napunyi, walikuwepo wapambanaji katika mchezo wenyewe, mchezo wa ngumi ambao umesikika tangu miaka 60 huko, wakaja wakasikika, wengine wamechukua mikoba, wakina Royton Okwiri, wakina Conjestina Achieng. Kwa hiyo mapambano, mapigano yamefanyika katika ukumbi huu, mchezo wa ndondi. Wengi kwa hakika wana kumbukumbu za kutosha kuhusiana na ukumbi huu ambao upo katikati kabisa wa jiji kuu la Nairobi.
Kwa hiyo ni kufanya subira kuweza kuona hali itakuwaje kuelekea taratibu zote ambazo zitakuwa zinafanikishwa katika ukumbi huu. Unaweza kuona viti kwa umbali kule vimepangwa, zamani hazikuwepo. Kwa hiyo dalili tosha kwamba kuna mabadiliko, na unaambiwa mabadiliko ni sehemu ya maisha. Ikiwa ni katika taratibu za kushuhudia mchezo wa ngumi, basi wengi wana sehemu ya kuketi kitako. Unaweza kuona pia vilevile bango hili linaashiria ni Sakaja, lakini kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na shirikisho la soka nchini Kenya. Kwa hiyo ni bango hilo unaweza kuona first edition. First edition hiyo makala ya kwanza kabisa. Viwambo hivyo unaweza kuona kutokea nyuma huku, nyaya kwa hakika zimeunganishwa kwa utaratibu ulioje, nyaya hizo kwa ajili ya kurahisisha mambo. Kwa hiyo na mitambo hii kunasa sauti upande huu, wataalamu wakifanya vya kwao, kila mmoja na kazi yake na katika ubora wake. Piga hatua. Shua, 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 shua. Mambo bie bana, Kwa ubora wake bana.
Kwa ubora wake.
Jamaa maandalizi hapa mzee, Sakaja Super Cup mwaka 2023 mzee. Jamaa wanafanya vya kwao taratibu, wanaandika matini. Muhimu sana bana kunogesha. Fundi wa mitambo ama fundi wa kitambo?
Fundi wa kitambo.
So hii ni mixer hapa sasa, ndio director anakaa kwa ajili ya kukata picha bana, za kuona hapo pia. Huyu ni Sunguti, mchezaji wa zamani kwa faida ya FC Leopards, Gor Mahia, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. George Sunguti, Sungu mwenyewe lazima ahusishwe, manake ndio washikadau ama wadau wenyewe katika mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya, na wanajua taratibu zote ambazo zinatakiwa kuzingatiwa kwa ajili ya kufanikisha ndoto na malengo ya kile ambacho kinapangwa. Taa hizo kwa umbali pia, yote hayo ikiwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo mengine mengi zaidi katika mtandao wa kijamii, msemaji ama afisa habari wa shirikisho la soka nchini Kenya, huyo namuona ni Ken Okaka, afisa habari. Kwa hiyo ni ushirikiano kati ya wenye mpira kwa maana ya shirikisho na gavana wa jimbo la Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Nyavu nawekwa vizuri tu kwa ajili ya mbwembwe hizo ambazo zitashuhudiwa, maanake ni masala ya mchezo wa mpira wa miguu.
Na hapo chini kuna zulia, kwa hiyo ni rahisi sana kujua kile ambacho kwa hakika labda pengine kukisia kile ambacho kinapangwa hapa.